Ndugu zangu wananchi, nimeeleza na namalizia na maneno hayo. Ukienda kwenye shamba au kwenye pori ukakuta nyuki ni wakali sana, ujue kuna nini? Ujue kuna asali. Hapa ni asali. Ndiyo maana watu walipiga kelele sana. Ndiyo maana watu walipiga kelele sana. Tumelaliwa muda mrefu, lazima sasa tubadilike. Ukitaka kufanya investment yako usisubiri mpaka ushauriwe na mtu mwingine au na jirani. Ukiamua kufanya mradi wako ufanye. Ninawaomba Watanzania, mkiamua kufanya mradi fanya. Ukisubiri watu mpaka wakushauri, watakushauri kwa interest zao. Na ndio maana mnaona hapa kuna hunting block 47, chini kule kuna hoteli. Mimi nimelala kwenye chumba hicho, gharama zake ni kubwa mno. Mkiwa na ushahidi nendeni mkaangalie. Lakini watu wanalala kutoka nje wala hawalali wa huku. Inawezekana wananchi wa hapa wakisogea kule wataambiwa hawa ni majangili, wanataka kuua wanyama. Hawawezi wakasogea kule. Sifahamu kama Mheshimiwa Kigwangalla umeshawahi kulala kule. Hujawahi kulala? Ehe, wewe naibu waziri wala hujawahi kufika. Ndio mjue kwamba kuna hoteli kubwa kuliko hoteli za Dar es Salaam. Ina majumba mangapi? Nyumba ngapi? Kuna nyumba 13 kule. Ukilala unawaangalia kiboko, utawaangalia mamba wanavyotambaa pale kwenye mto. Hela zinaingia na hela zinalipwa kwa dola, kwa mabilioni. Sina uhakika kama serikali inapata pesa. Ndio hapo Watanzania mtambue kwamba tutalaliwa, tutaendelea kulaliwa mpaka tutapasuka, tutakuwa kama vono. Wakati wa kuchangamka ni sasa. Ukikubali kulaliwa kila siku utaumia. Sasa ninyi mnacheka hii ya kulaliwa nyingine nita. Rufiji oye!